Karibu sana kwenye Tanganyika TV, kwa majina naitwa MDM UVP, na kama mnavyoona hapa tuko kwenye sherehe kubwa sana ya wakina mama hapa Sydney Australia, ambayo inakuwa tarehe 8 mwezi wa 3, lakini waliamua kuifanya tarehe 7. Na kama mnavyoona hapa niko na president wa community yetu wa Kongomani ambaye yuko hapa na mawili matatu ambaye anapenda kuongea na wewe mtazamaji wa Tanganyika TV kuhusu siku ya leo. Jambo president.
Jambo jambo ndugu mtangazaji.
Tumeona hapa mumefanya sherehe kubwa sana ya wakina mama, na sijui kitu gani ambacho unaweza kuambia watazamaji wa Tanganyika TV kuhusu siku ya leo.
Leo ni siku ya furaha na vigelegele. Tumekuja hapa kusapoti wamama kwenye sherehe kubwa ambao wameifanya, sherehe ya Women International Day. Sherehe hii ni sherehe ya ushindi wa wamama. Katika siku za kale au za zamani, wamama walikuwa wameimwa haki zao nyingi, na baada ya kupiganisha sana kwa wingi, walipambana na wababa na walipambana na maserikali za nchi mbalimbali na wakapewa sehemu za haki zao. Na kama wamefanya sherehe, ni sherehe ya kusherekea haki zao ambao walizorudishiwa, walizokuwa wakiimwa.
Na kuna baadhi ya watu hawakubahatika kufika hapa siku ya leo, na pia tuko na miaka mingi hapa Australia Sydney, lakini hii ni mara ya kwanza kushuhudia kama kitu kama hichi. Kitu gani ambacho kilikumotivate mpaka kuona ufanye, kwani watu hawakuifanya hii sherehe miaka iliyopita?
Kuna watu wa ndugu zetu wengi ambao hawakuweza kufika nafasi hii. Sio kusema ya kwamba wamezarau. Wengi wamezuiliwa kwa ajili ya mishiba. Wengi wamezuiliwa kwa ajili hawajakuwa na uaminifu sana na makundi ya wamama. Hii ndio sherehe ya kwanza wamama kufanya nchini Sydney. Kwa hiyo kwa siku za usoni polepole wamama wataendelea. Walioyaonyesha leo tumeona ya kwamba wamama wanaweza, wanaweza kabisa. Tukiwasupport wanaweza.
Kwa nini hamkuifanya miaka iliyopita? Kwa nini?
Hawakufanya kwa siku zilizopita kwa sababu yote hayo ni kwamba siku zilizopita hatukukuwa tukisherekea sherehe nyingi zenye tunahitaji kusherekea kama vile community. Tulikuwa tu tukisherekea uhuru, tukisherekea na vilio mbalimbali. Lakini kwa sasa tumetaka sasa kusisimua community zetu ili kila siku tuwe tukisherekea kile kile ambacho tunaweza kusherekea.
Asante sana.
Asante sana.
Hapa niko na dada yangu ambaye yeye ni moja kati ya watu ambao waliandaa hii sherehe. Kwa hiyo unaonaje siku ya leo?
Siku ya leo ni siku ya furaha sana kabisa kabisa. As you can see, miziki, bamama, ni siku kubwa kabisa ya furaha sana kabisa kabisa.
Sasa kwa wale mama ambao hawakufika siku ya leo, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Kwa wamama wenye hawakufika siku ya leo, hatujue ni kwa nini hawafiki, but tunawaalika ya next year itakuwa ya mzuri kupita hii ya leo. So tunawaalika wote, weko welcome for next year.
Asante sana kwa kuwa kwenye Tanganyika TV.
Tunashukuru.
Asante sana.
Thank you so much.
Najisikia furaha sana na ninashukuru sana kwa sikukuu yetu ya leo.
Na kwa sababu hii ni sherehe ya kwanza sisi kuifanya hapa Australia Sydney, kitu gani ambacho unaambia wamama ambao hawakufika leo, na kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kwa ingine sherehe ya wakina mama ambayo itakuwa mwaka ujao?
Okay, hii ni ya kwanza tunafanya na tutaendelea kufanya kila mwaka, na tunaalika kila wamama wote wakuja tusherehekee feti pamoja. Hii ni sikukuu yetu kubwa na ninawahimiza sana, karibuni karibuni. Mwaka kesho tutafanya nyingine kubwa kuliko hii.
Na kitu gani ambacho unaweza kuongea kwa sababu ya Tanganyika TV?
Bo, nashukuru sana kwa Tanganyika TV, inajitahidi sana kutusupport na ni channel moya iko kabisa perfect. Ina wakati unaialika inakuja on time. Mtanisamee sana kwa sababu mimi naongea na mix English na Kiswahili, but napasha kusema Tanganyika TV ni number 1.
Hakuna shida.
Asante sana, Mungu akubariki.
Na Tanganyika TV tunaomba aendelee sana, kila sherehe yote, kila sikukuu yote tutakuwa tunamwalika haya tusaidie.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Hapa tuko na Mokonzi. Yani tuko na mtu wa fashion. Unasikiaje kuwa hapa kwenye sherehe ya kina mama siku ya leo?
Papa, mimi nasikia sentiment moya, sijue kama natasema ni. Depuis mimi nafika hapa kwa Australia 12 years sione mbitu hivi. Bamama wanafanya kitu moya mzuri, tunadame, tunasikia butamu. Hapa sasa tunapenda kuingia kutere tucheze, tuoneshe ketuku pale. Na president yetu anafanya kitu mzuri. Bukuye, burejoindre shie, utasikia butamu.
Asante, asante sana kwa kwenye Tanganyika TV.
Haleluya papa.
Asante.
Mungu asifiwe.
Amen. Okay. Kipi unaweza kuongea kwa siku ya leo, siku ya wakina mama? Yaani kitu gani ambacho unaweza kuwaambia, unaweza kuwa motivate?
Ya, ni kweli kwamba tuko très motivé kwa sababu ni siku ya kina mama duniani. Tuliungana na wamama ama tumewasapoti kwa siku ya leo, kwa sababu bila mama hakuna familia.
Yeah.
Mama ni nguzo ya familia. Mama ni kila kitu, na malezi, msingi bora wa familia ni mama. Kwa hiyo lazima tusapoti mama kwa siku kama ya leo.
Asante sana. Na imekuwa sherehe ya kwanza kufanyika hapa Australia, Sydney. Na kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao hawakufika siku ya leo?
Kwa watu ambao wakufika siku ya leo, naweza nikwambia kwamba kila ambaye ni mama lazima ajue kwamba siku hii inapofika ni siku ya kina mama, lazima wao wanajitahidi wakusanyike kwa pamoja, wakumbuke yale ambayo mama wanayopitia kwa maisha yao kila siku.
Amen. Tunashukuru sana. Na cha mwisho, kitu gani ambacho unaweza ukaambia watazamaji wa Tanganyika TV kwa sasa, kwa sababu uko live sasa hivi?
Kwa upande wa Tanganyika TV tunasema kweli kwamba na wenyewe Mungu azidi kuwabariki na wape nguvu, kwa sababu bila wao labda vipeperusha vingi kuwepo. Yeah.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina sana.
Asante.